Ebu bwana, mambo vipi? Mambo freshi kama kawa kama dawa, na leo tuko Diani na tuko na Chief Bernard. Ah? Yaani mnyama yake Lexus na Chifu tuko hapa.
Kama chifu.
Ah, mzee tajiri.
Vipi bro? Kabisa, bosi wa mabosi.
Sasa hapa tuko, unaona venye tuko, watu wanashindwa hapa ni wapi? Juu kuna wall. Hapa ni wapi?
Hapa ni Diani. Hapa ni Diani and as you see, hapa ni mahali nimeweka ka investment hapa kidogo though. Nasukuma polepole tu venye unaona. Hizi ni BNBs.
Airbnbs eh? So pale itakuwa nini?
Airbnbs.
Juu hapa ninaona nini?
Pale ni kwa mfanyikazi hapo na mambo, si unaona security hapo wa gate na nini watu.
Na hapo ni kama swimming pool hapa ama rada ya hapa?
Hapa nataka kujenga swimming pool.
Swimming pool eh?
Itakuwa hapa hivi.
So umesema Sharp Boy wakikuja Mombasa ama Diani watakuwa wanalala kwako.
Walete pesa. Walete chifu pesa bana, Chifu kama chifu.
Chifu kama chifu. Then chifu, kweli hizi mawe kweli ni different na zile zetu?
Hizi ni tofauti na za Nairobi. Unajua zile ni machine cut. So unaona hivi hizi zenye zinafanana.
Hizi. Aha. So ni ya ghorofa ngapi sasa imepanda hadi?
Gani?
Hizi zimepanda hadi Hizi ni kama ile block ya Tatu City.
Third floor.
Tatu City moja.
Ni kama hiyo tu ya Tatu City.
So ni block tatu. So
One, hizi ni mbili zimeshikana, kuna hii moja, kuna ile. So ni kama block nne.
Sasa chifu, huku ulibuy lini? Juu watu wanashindango chifu, huku ulibuy lini?
Huku nilibuy 2023.
2023. Kweli shamba huku ilikuwa inatoka how much?
Hapa nilibuy na 4M.
4M. 2020. Kweli ulikuwa sharp boy kitambo aje?
2022 ni plot mbili. Ah, mi si sharp boy bana.
2023 4M.
4M, mita 4.
Mm.
Mita 4.
So then ukakaa for how long ndio ukaanza sasa kujenga?
So nilianza kujenga hapa 2024. So unaona ni kusukuma tu kama kijana unajua ni pole pole.
Pole pole. So ulianzia na block gani?
Ah, niliamsha tu zote once.
Ah, chifu si ungeanza na hiyo umalize kwa sababu hizi
Zinaishia pamoja. So unaona lazima zinataka ziishe once.
Na zinaendelea juu pale naona watu wa kujenga.
Si unaona, kuna fundi hapo, chuma ndio hizo. So sasa hivi wanataka kukoroga ile slab hapa juu.
Hadi hapa kuna So guys, hapa hadi kuna chuma. Msiseme ati mjengo ati imefanya imesimama. Kuna chuma hapa. Kama hizi zina usichukue, ukichukua ni hivyo. Unaona kama hapa kuna chuma. Aha. Sijui tuingie moja tuonyeshe ndani.
Tunaweza ingia, haina shida.
Aha.
Feel free ndio hii. Ndani ama hii ama kuja kwanza tuanze ndani ndio tupande hivyo.
Acha tuingie tuonyeshe ni nini iko huku. Lakini leo watasema ati ni kipindi chifu sijui nini.
Unaona? Ah bro, si kipindi. Mi sipigangi vipindi. Mimi unajua, acha nikwambie, mi siteseki kama watu wanapiga vipindi kwa mtandao. Unaona? We angalia mjengo ndio hii ni two bedroom hii.
Hawatasema umerent nini?
Na rent nini?
Umekuja kuoneshana umelipia kitu.
Ah, si kwani mara ya kwanza kuonyeshana hapa. Unajua nilianza kujenga hapa 2024. Mimi nikipata pesa na so unaona sasa hivi fundi wako kidogo kidogo tu.
Na hapa hadi kuna cement.
Cement ziko, chuma ndio zile wanataka kukoroga ile pale floor ya mwisho ya juu. Sasa unaona hii ni two bedroom. Sasa unaona hii Hii ni sitting room, dining, pale kuna kavaranda kuja.
Hii ni kama table room eh? Sit room.
Kuna bedroom hapa. Unaona?
So hii ni 1B ama 2B?
Hii ni 2B.
2B hapa kuna choo.
Zote tu ni 2B.
Choo na bafu.
Haya, unakuja hapa. Hiyo sasa ni master bedroom. Hii pia kuna hapa kachoo kengine kainje kamgeni akikuja.
Na hii.
Pia hii ni bedroom 2B.
So nikuulize, hadi saa hii umespend how much hapa?
Hapa nimespend karibu almost 30M.
30?
30.
Freemason.
Si ni Freemason bro. Si mimi nasemanga mi ukiona kila kitu yenye nafanya ni Freemason. Kila kitu yenye nafanya ni Freemason.
Na sasa
Juu mimi nilikuwa nothing.
Na sasa chifu, juu sasa unajua sasa watu wakiwatch watajua hizi nyumba ni za Freemason. Si watakataa kuja kukomboa ama?
Azi sasa unaona kitu yenye mi huwa nafanya. Unaona saa hii unajua hizi nyumba zikiisha hata ukikuja utajua ziko ni gani. Kwa sababu unajua saa hii naonyesha mjengo juu inaendelea.
Hebu tupande huko juu.
Zikiisha rangi si watabook online watakuja, kwani ngapi niko nazo na wanakujanga tu.
So chifu, hii investment hauna mtoto, hauna girlfriend, si ni zako?
Ndio nataka kuoa.
No, unataka watoto wangapi hivi?
Watoto hata 20.
Hebu tupande hapa juu.
Unajua mi naweza hata kuwa polygamous, nioe bibi kadhaa. Unajua pesa ikiwa mingi, kuoa haina shida.
Na watoto wako unaweza penda wa join Freemason?
Watoto mwenye atataka, unajua sasa hiyo ni interest ya mtoto.
Ah, ah, baba kama ako, unajua wanafuata.
Mtoto akitaka aje tu ajiunge, haina shida. Yeye akitaka.
Ah, ah, wewe nikuulize, kati ya Freemason na wa join Forex, unaweza taka wa join nini?
Unaona? Hii ni another Ah, wajoin jicho la tatu. Wajoin jicho la tatu bado.
Forex mbona wasi?
Forex, unajua kuna forex ingine mtoto wako anaweza kuliwa mabuti bana. Simu tu.
Guys, tuko na chifu kama chifu apartment.
Unaona floor ya pili?
Floor ya pili.
Tunapanda.
Ah, je. Yaani unajua tukikuona huku Nairobi tunasema, ah, chifu ka chifu.
Mi niko tu simple lakini IQ, akili bro. Lazima ukuwe mtu wa kupiga mahesabu.
So saa hii ndio na reason mbona uendangi nini sherehe.
Mi si mtu wa sherehe. Unaona hii ni ya mwisho sasa. Hii ni 1B, ile ni 1B. Za mwisho.
Na hapa ndio imefika mwisho. Yeah. So guys, kuko hivi, kuna ile na kuna ile ingine.
Sasa ile wanakoroga ya mwisho, wakimaliza hapo wakuja wakoroge hii ya mwisho. So unaona hii imekamilika.
Kujeni waonyeshe.
Hapa juu ni tank za maji zitakuwa hapo.
Kuja uangalie neighbors. Juu unasikia chifu ana nini? Ako na reasonable. Angalia neighbors. Mtu akikuja Diani, wanakuja kurent huko. Angalia neighbors.
Kule. Hizo ni ma BNBs pia.
Na si ungebuy hadi hapa kwa neighbor?
Eh?
Si ungebuy hapa?
Bana, sasa unaona
Sasa hii hapa kunaweza kuwa kunatoka how much?
Sasa hii I think ime increase.
Kitu 8 ama
Sasa hii hapa. Hapo unaweza pata labda na 8 ama 10.
10, eh?
Mm.
Okay.
So yangu ndio hii inaishia hapa.
So unaona hii project ikiisha kama lini hivi? 20?
Hii project hii mwaka bro, si imeisha. Si pale wanapiga wanakoroga juu, alafu naanza kuweka milango.
Unajua watu wanajiuliza kama hii ndio project yako, kwako umejenga aje?
Si siku moja nitakupeleka kwangu nyumbani. Watu wa Butula kama wako hapa wanaweza sema kwangu home niko bonge la nyumba.
Kama hapa ni kwa chifu, kwako kwa nyumba si inafanana na ile?
Ah, haifanani na hiyo, lakini nimejenga fiti, nyumba fiti ya 4 bedroom iko pale imetulia, ukuta ya pyramid kama kawaida.
So per day, kwa sababu hapa nimeona kama watu wa 10 wako pale, wewe una spend how much like kuwalipa nini? Kwa sababu unaweza kuwa uko na biashara zingine.
So unaona kama hapa mi fundi sifinyiliangi fundi. Fundi yoyote mwenye ananifanyia kazi iwe wapi iwe wapi, fundi ni 1500. Alafu mtu wa mkono ni 700. Hiyo tu.
Na unakuwa na manager wa kumanage kwa sababu uko na shughuli mingi, simu ni mingi.
Nakuanga sasa unaona kama huyo mzee tumeingia akiwa hapa, huyo amevaa blue. Huyo ndio sasa ana manage hapa kila kitu.
Okay. Tukiongelea Mombasa, Mombasa genuine, uko na project kama ngapi ama hii ndio ya kwanza? Uko na nyumba zingine? Twende chini.
Niko na nyumba zingine. But sasa zenye niko nazo ni zile za kubuy moja moja, si ile, si hii ndio in short hapa Diani, hii ndio mjengo yangu ya kwanza yenye nimeamsha juu yangu solo, na hii ni project yangu mimi mwenyewe, ndio unaona haina loan, si ya loan. So unaona inaenda slow.
Hadi ukifungulia hapo nasikia bosi.
Hapa Bosi.
Nashindwa rada.
Si mdosi ameingia. So unaona hata hii unaona inaenda slow, sina haraka.
Atifungulia mdosi mlango nashindwa. Chifu kama chifu huyu.
Chifu kama chifu, chifu ama chifu.
Yenyewe.
Kiongozi wa jicho la tatu la dunia East Africa.
Hiyo jina bilionea ambayo uliadd inafaa. Kama miradi ni kama hii. Juu hii project unaona venye tu iko. Kusema ni kuiuza. Hii ni over 1 million na 100 million.
1
Ah, 100 million.
Ah, hapa hata nikiuza kama unipei so 2 mita
Venye tu iko.
Venye iko hivi.
Juu hizi ni finish.
Kwa sababu hapa bro imeisha.
Kama iko na hadi pipes.
Mtu amejenga anaweza kuambia hii project imeisha.
Okay.
Hii imeisha.
So guys, tuko na chifu kama chifu, kama unakuja Diani amewa. Ni mnasemanga ati maboyo wa invest.
Tafuteni pesa Kanairo, mletee chifu hapa, mchukue BNB baba.
Ati chief. Ati wanasema chifu wa invest. Chifu
invest wapi?
So guys, Iko hivi.
tuingie huko ama.
Ah, si ni the same. Kuna hii na hii, si wanaona?
The same, eh.
Ni hii na hii the same. Then pale kuna nini?
Kuna mwembe. So ukibuy hapa kulikuwa na nini? Kulikuwa na miti kama gani?
Hii maembe ndio ilikuwa, alafu unajua hapa ilikuwa ni kama walikuwa wanachimba quarry. Mtu naye anapiga hapa, ilikuwa inachimbwa quarry. So nikaangukia, na unajua as a man, wewe ukijua ni nini unataka kuweka hapo, Hauangalii quarry ama nini.
Kuja tusimame hapa, ehe.
Unaona?
So guys, tuko kwa Chifu kama Chifu, project ya Diani. Amesema Ni two bedroom.
Vipi?
Ni two bedroom, kuna one.
Juu kabisa ndio one.
Na hizi zote zitakuwa Airbnb.
Zote.
What if umejenga hivi utakodisha ama ni wewe utaziweka zikuwe zako?
Hakuna rentals. Ah, zote ni BNB za kwangu.
Urentisha ama?
Ah, sirentishi. Si mimi ndio na collect do. Sitaki rent mimi, sitaki kusumbuana na watu kulipa rent.
Nitakuwa landlord. Tuseme 20 20 what?
Eh?
Itakuwa utamaliza 20?
Hii mwaka hii 2026, eh.
Mwaka. So guys, thank you so much. Tuko na Chifu kama Chifu na hizi ni Airbnb zake na bado zinatengenezwa. Unaona chifu, unaona chini?
Chuma.
Yaani chifu billionaire.
Kabisa.